Moja kati ya stori ambazo ukizisikiliza kuna muda inaweza ikakutoa machozi ni stori hii au ni wimbo huu wa Chance. Chance ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka pale DRC na ameachia moja kati ya kazi yake ambayo inaitwa Ushuhuda takriban wiki nzima sasa hivi. Masifa tumepata nafasi ya kusikiliza wimbo, kiukweli nikasema wimbo huu ninatamani watu wengine wausikilize na tuweze kumsapoti kwa njia ya kushare na kuendelea kusambaza au kusikiliza kwa zaidi, kwa sababu kuna story ambayo kiukweli inagusa kila mmoja mtu ukisikiliza, kwa sababu kwanza Chance ni mlemavu wa macho ambaye kwenye wimbo ameeleza, Chance ameeleza kwamba mama yake aliachwa na mama yake akiwa, yani bibi yake, mama yake akiwa na miaka 9, akawa bila mama. Baadaye akaanza kusoma hadi akaja akaolewa, akazaa mtoto wa kwanza mwanamke ambaye ni mkubwa wake. Wa pili akazaliwa yeye Chance, ambaye kipindi anazaliwa alikuwa akiona. Alivyofikisha miaka 4, Chance akapoteza uwezo wa kuona, akawa aoni tena. Lakini anashukuru Mungu kwa sababu Mungu amempatia uwezo wa kuandika na kuimba. Sasa story ni ndefu, wimbo una dakika 7, ana mengi ambayo ameweza kuyaongea au kushuhudia katika wimbo huu. Ni kuomba huu ambao unasikiliza kupitia Masifa Entertainment kwamba ingia kwenye channel yako, andika Chance au andika Ushuhuda by Chance, utakwenda kusikiliza. Na sisi Masifa kazi yetu ni kukuletea yote ambayo inaendelea kwenye entertainment. Na wewe kama ni mmoja kati ya wale watu ambao emotion yako inakuwa ni ipo karibu na ni kali zaidi kwenye wimbo huu, lazima kuna feelings za kuingia. Mimi mwenyewe nimesikiliza wimbo, nimeshindwa kusikiliza au kuendelea kusikiliza kwa sababu umenigusa sana, na imani kwamba kupitia wimbo huu kuna kitu kikubwa ambacho utakwenda kujifunza. Kuna watu ambao wana macho, wana mikono, wana kila kitu, lakini wanashindwa kutumia dakika zao au muda wao kuweza kumshukuru Mungu au kulitaja neno la Bwana. Sisi tunaitwa Masifa Entertainment na mimi naitwa Papa Masifa kutoka Uingereza.